Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Za pambano kati ya Hussein Said kutoka kona nyekundu na ALLY LUBANJA blue corner.
Hii dabi ya Goms United na Midizini. Tunataka kuona ngumi hapa. Hapa tu unalukaluka, ukidondoka mimi na count. Onesheni mchezo mzuri, mimi nitasimamia sheria.
Onyesheni mchezo mzuri, referee anasimamia sheria, lakini kuna maisha baada ya mchezo. Second out, round number 1.
Box.
Basi pambano imeanza raundi ya kwanza. ALLY LUBANJA, Hussein Said Kirikou anaonyeshana ufundi wa ngumi. Nakumbuka kwenye tukio la kupima uzito, huyu bondia Said Hussein Kirikou alikuwa na mashabiki kweli kweli ambao na pengine wakaenda zaidi wakapiga mkwala kwamba bondia wetu yupo tayari, hata hivi sasa anaweza kupigana. Hizo ni mbwembwe za mashabiki na wadau mbalimbali wa masumbwi. Ngoja tuone hatima ya hili pambano. Mchezo kwa target. ALLY LUBANJA anaonekana yupo makini kweli kweli, lakini Hussein Said anasubiri mwenzie ajisahau tu, pengine anaweza akamaliza mchezo muda wowote. Mabondia hawa wote wanaonekana wana spidi kweli kweli. Bondia ALLY LUBANJA ni huyu ambaye anaonekana na mwili mdogo mdogo, lakini Hussein Said Kirikou ni bondia ambaye anaonekana Kidogo mwili wake umezidi wa mwenzake, lakini utaona namna ambavyo uchezaji wao haujatofautiana. Hiyo inadhihirisha kuwa mabondia hawa yeyote anaweza akabadilisha mchezo kwa mwenzake. Anapiga Hussein Kirikou, anapiga Aude, anajipanga. Lubanja naye anapiga, anajipanga.
Stop.
Raundi ya kwanza imemalizika. Namuona kocha Mbaruk Heri, Team Dota,
Ema.
anajaribu kutoa maelekezo pale kwa bondia Ally Lubanja, lakini wakati huo huo kocha Chala toa maneno kwa Hussein Said Kirikou,
Mlundwa. Umehama saa ngapi?
anamwambia
Huyu mmemhamisha?
ukafanye vizuri. Na hivi sasa hii round ya pili namwachia kocha Amoma akupitishe kwenye ufundi tofauti tofauti ambao unafanywa na vijana hawa, pengine anazijua left hook, uppercut, champ kidev.
Second out.
Basi naomba nikurejeshe kwake
Round ya pili.
akutambaze kwenye raundi ya pili.
Bana Florence, hii mechi ni dabi. Kwanza cha kukukumbusha hii ni dabi kwa sababu huyu Ally Lubanja naye alikuwa anakaa Manzese kwake na Hussein Saidi huyu huyu. Hussein Saidi naye ni mtoto wa Manzese, kumbuka. Kwa hiyo hii ni dabi, wamekutana wote, wanafahamiana, watoto wa kitaa kimoja. Ndio maana unaiona hiyo mechi kama imekuwa ngumu. Ila huyu Ally Lubanja namuona kama kidogo yeye mzuri kidogo, sospo yake anajua kuitumia vizuri. Wacha tuone Hussein Saidi naye ametrain nini sasa hivi ambacho atawaonesha Watanzania ili waweze kuona nini kinafanyika. Lakini Ally Lubanja namkumbuka, nishawahi kumuona kwenye mechi nyingi nyingi kidogo kwamba ni bondia ambaye yuko makini, yuko vizuri na southpaw yake anajua kuitumia vizuri. Ila Hussein Saidi naye ni mbishi. Wacha tuone tunapokwenda huko itakuwaje.
Asante sana. Ngoja tuone ufundi wa ngumi. Ally Lubanja anaonekana ana target kweli kweli, lakini Hussein Said Kirikou mwenyewe anaonekana kujilinda, anajilinda na guard, lakini anajaribu kurusha ngumi ya mahesabu aone kama anaweza kumpata mwenzake. Lakini mimi narusha ngumi ambayo wakati mwingine haina macho. Mimi napendelea kuita ngumi ambayo haina macho kwa sababu haimfikii mpinzani. Ngumi inaishia hewani hewani. Ngumi ambayo inampa mpinzani wako kusoma pengine atakupa kipigo cha aina gani. Au anakamiana kwenye kona pale. Ally Lubanja anaonyesha mbwembwe kweli kweli. Mashabiki mbalimbali wanaamka sasa. Wanasema sasa Ally Lubanja anarusha, Hussein Kirikou anakutana na kitu. Ally Lubanja anafanya ngumi ya mahesabu. Lakini Hussein Kirikou naye anaangalia namna ambavyo ataweza kutoka kwa uzuri. Lubanja anaonekana kuwa na umakini kweli kweli, ijapokuwa naona kama anaachia uso sana. Na madhara ya kuachia uso, kocha Amoma, pengine nini ambacho bondia anakuwa anajiamini?
Lubanja anaona, yani anaona, anakuwa anakwepa kwa kutumia macho, yani unavyoingia ndo anavyokuona na kukupisha. Kwa hiyo ndio maana unamuona kama anaachia uso, lakini yuko makini. Na maana wewe unaweza ukautamani uso lakini ukawa unapigwa pale, ndio kitu kama hicho. Raundi ya pili imekatika, acha tuone makocha nini tena watabadilisha kwa wachezaji wao, lakini nadhani mtu wagabadiliki sana kutoka katika uasilia wake aliyokuwa nao, ila mpaka dakika hii naona ngumi zimeshabihiana Lakini Lubanja bado anaonekana anajua kuitumia vizuri southpaw yake, hata anavojiseti unaona anajiseti, yuko tayari kupiga ngumi ya aina yoyote ile. Yaani ina maana kama unaingia vibaya unapigwa pakati, unapigwa left hook, unapigwa right vizuri tu. Ndio anamsimamo anaosimama Ally Lubanja. Kwa hiyo naona kidogo kama anamzidi fulani mpinzani wake, lakini wacha tuone kadri raundi zinavyokwenda, kwa sababu mchezo wa ngumi nao hautabiriki.
Second out.
Unaweza mtu akapigwa ngumi moja tu matokeo yote yakabadilika.
Second out. Out the ring.
Asante sana mkongwe Maneno Oswald.
Round ya tatu.
Macho yako yana utazamaji wa uchezaji wa Ally Lubanja na Hussein Kirikou.
Mimi naona wanabadilishana ushambuliaji.
Box.
Mara kamshambulia huyu, mara mwingine kamshambulia huyu. Kwa hiyo lakini matatizo yote yanatokana na trainer ambaye anaokusimamia pale kwenye mazoezi. Kwa hiyo lakini pambano ni zuri, vijana wote wako mahiri, wanapokezana kwa ujumla. Kwa hiyo lakini hatuwezi tukasema mengi kutokana na nini, watakuja kuamua ni majaji ambao walioscore pambano hilo.
Asante sana, naona kama mabondia wote wameamka sasa. Naona Hussein Kirikou anataka kubadilisha mchezo na hivyo anakuja na kasi, lakini Ally Lubanja anajitahidi kumkwepa, anajaribu kumpeleka kwenye kona, anatoka, anaingia katikati. Lubanja anarusha, anakwepa Kirikou, anarusha, anakwepa Kirikou. Lubanja anazunguka kutafuta target nzuri. Lubanja anaweka Hussein Kirikou naona kama anaweka gadi hivi, anajilinda sija kakutana na kitu, ana ameteleza. Ally Lubanja anajipanga, anatoa kitu. Kocha Amoma, nini ambacho Hussein Kirikou anatakiwa ajilinde hivi sasa?
Kirikou ni mfupi, ina maana tunamuita fighter. Lubanja yeye ni mrefu, kwa hiyo hapati shida kumpopoa Kirikou. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi kwa Kirikou, inatakiwa asikae mbali, achezee ndani. Yaani aforce akae pale karibu, aingie na gadi yake acheze ndani. Lakini anapotoa distance kama vile unavyoiona Lubanja yeye anacheza kwa sababu mikono yake ni mirefu. Kirikou alikuwa anatakiwa abane gadi yake, amkalie pale kwenye mguu wake, ambane yani yule Lubanja ili asiweze kucheza, aweze kubadilisha matokeo. Lakini kama ataendelea na system ile, ina maana Ally Lubanja anaweza akascore na akaibuka mshindi wa pambano hili.
Sio ni uchambuzi wa kina wa kocha Amoma. Endelea kufuatilia matangazo haya kupitia Clouds TV kutoka uwanja wa Taifa wa ndani Benjamin Mkapa Indoor Stadium, Temeke, Dar es Salaam, champion wa kitaa. Pambano ambao unaotazama hivi sasa ni kati ya Hussein Said Kirikou na Ally Lubanja, pambano ambalo inaonekana kuwa la moto kweli kweli, zikisalia round kadhaa hivi kumalizika kwa pambano. Hussein Kirikou anajaribu kujitetea, lakini Ally Lubanja yeye bado yupo kwenye mahesabu, hesabu ili ahakikishe anamwadabisha Hussein Kirikou. Naye anatoa ngumi, lakini ngumi za kushtukiza ambazo zinakosa uelekeo maalum.
Stop.
Kwako kocha Maneno Oswald, nini ambacho Hussein Kirikou anatakiwa kizingatie kwenye round tatu ambazo tayari zimemalizika, lakini round ya nne ambayo tunaielekea hivi sasa?
Mwisho wa round ya tatu.
Huyu Kirikou kwa kweli kocha wake alipomuelekeza tofauti na anavyofanya hapa. Kwa sababu mtu ukiwa mfupi unacheza na mrefu, inabidi yule unamuingia, unaingia, lakini yeye anashindana naye wakati yeye mwenyewe ana mikono mirefu anamshambulia. Mpaka dakika hii raundi iliyomalizika, mimi naona kwamba Kirikou anapoteza pambano.
Mabondia hawa wanatoa wapi
Second out.
Second
ujasiri?
Out the ring.
out.
Second out the ring.
Second out.
Second out the ring. Second out. Out the ring.
Naam, round ya nne sasa inafuata.
Round ya nne.
Box.
Said Hussein Kirikou, Ally Lubanja, champion wa kitaa. Bila shaka mtazamaji wa Clouds TV naona ambacho kinaendelea hapo. Ameteleza Hussein Kirikou anasema bado nipo. Kila mmoja anamtafutia target mwenzake, kila mmoja anatamani amotee mwenzake, lakini bado anapangilia mahesabu yale. Hussein Kirikou anatupa viazi lakini havina madhara, huku Ally Lubanja naye akitafuta mahesabu aweza kupiga vizuri, lakini bado Hussein amekwisha msoma. Kwa hivyo yeye akiingia huwa anatoka. Ama nirejee kwa Maneno Oswald, pengine kuna kitu ambacho amekichunguza hivi sasa.
Kwa kweli kwa uchezaji anaocheza Kirikou na huyu mtu mrefu, kwa kweli atamsumbua sana Kirikou, atasumbuliwa sana kutokana na yeye ni mfupi, anarudi nyuma, na ndio maana huyu mtu mrefu anamshambulia. Unajua, naweza kupeni mfano mmoja wa bondia wa Ulaya ambaye anaitwa Pacquiao. Pacquiao yeye ni mfupi, lakini kwa vile ni mjanja anawapiga watu warefu kutokana yeye anaingia ndani. Sasa kwa hiyo Kirikou angejaribu style ile kidogo, nayo ingemsaidia. Sasa kwa kama hii tu bora tutaangalia tu wa majaji itakuwaje, lakini kwa mtazamo wangu mimi peke yake naona kwamba Kirikou anapoteza pambano kwa sababu anacheza tofauti na alivyoelekezwa na kocha wake.
Asante sana kocha Maneno Oswald. Huo ndio mtazamo wa wakongwe kwenye masumbwi. Ally Lubanja, Hussein Said Kirikou kwenye pambano la champion wa kitaa. Ndio wanakamiana kweli kweli kwenye kona. Lubanja anamkamia Hussein Said,
Stop!
lakini Hussein Said bado ana uhai. Mashabiki wanafurahi,
Mwisho wa round ya 4.
wanasema leo tunaangalia vitasa
Inayofuata ni round ya 5.
kutoka uwanja wa Taifa. Kocha Amoma, nini ambacho mabondia hawa wamebakiza ambacho bado hawajakifanya, kwa ambavyo unatazama kwa jicho la ukocha, lakini kwa jicho la mtazamaji ambaye upo hapa unaangalia moja kwa moja?
Mimi ninachoona kwamba bondia kama Ally Lubanja tayari amesha dominate mchezo na anaonekana yeye moja kwa moja kama pambano litaendelea hivi atakuwa mshindi.
Second out, out the ring.
Hasa ninachoona kama na yeye anaanza kuingiza mbwembwe nyingi baada ya kuangalia anatakiwa afanye nini ili aweze kumaliza mchezo, kwa sababu ngumi huwaga hazina mwenyewe.
Round ya 5.
Unaweza ukaanza kuleta mbwembwe ukakutana nayo wewe ukalala chini, mwenzako akashinda. Na nachoona kwa Kirikou anashindwa kukaba ule mguu wa Lubanja. Inatakiwa atie mguu wake ndani ambane yule bwana ili asiweze kucheza zile ngumi zake ndefu. Lakini anapoenda kumwacha hivi anamkalia mbali, yeye anakuwa hakuna anachofanya. Ndio maana unaona hata ngumi zake akirusha zinaishia hewani hewani, lakini mwenzake akimgusa anampata. Kwa hiyo naona kilichobaki kwa Kirikou inatakiwa akabe ule mguu ili yule bwana asicheze manuva mengi, aingie ndani apige. Hapa anaweza akabadilisha mchezo. Yeye Lubanja anatakiwa aache mbwembwe, afanye kweli kazi. Kama inawezekana kuipata knockout basi aipate ili maisha mengine yaendelee. Otherwise mchezo wa ngumi haunaga mwenyewe wala una bingwa, unabadilika muda wote. Unaweza ukapigwa punch moja tu ukalala, mechi ikaisha kwa mwenzako ambapo wewe ulikuwa unaongoza mechi. Kwa hiyo nadhani ukiangalia sana unaona kama kuna mbwembwe fulani zimeanza kwa upande mwingine. Ndio hicho kitu kinachomkosti sasa Ally Lubanja. Labda mechi iendelee hivi, ikiisha ataibuka mshindi kutoka na amescore sana. Lakini wacha tuone, kwa sababu mtanange bado unaendelea, tuone itakuwaje.
Asante sana kocha Amoma, anasema mchezo wa ngumi hauna mwenyewe, na pengine Naweza ikapelekea kwa bondia ambaye analeta mashamsham mengi ulingoni kuweza kupoteza pambano.
Stop! Stop! Yaani amuoneshi mchezo. Yaani mchezo wenu mbaya, piganeni, watu wanataka kuona.
Mwamuzi Modest Rashid anatoa maelekezo ya kina kuhusiana na baadhi ya taratibu na kanuni mbalimbali za mchezo. Lubanja anatafuta target, Kirikou anapeleka kwenye kona pale. Kirikou anatafuta target, anateleza ALLY Lubanja.
Stop!
Anasema hapa nimeteleza. Mwamuzi anamwambia futa gloves. Lubanja anapeleka lakini ngumi inakosa macho ile. Kirikou anarusha ngumi za kutishia. Kocha Moma, hizi ngumi za kutishia hizi zinasaidia kwa kiasi gani kwenye pambano?
Kutishia, kuna kitu kimoja kinaitwa faking style ambayo Mike Tyson alikuwa anaitumia sana. Unaweza ukakuta kama anaingia upande wa kulia alafu anatokea kushoto. Lakini sasa yeye Kirikou hatishii. Anarusha kweli zile punch ziende, ila zinashindwa tu kumfikia mpinzani. Sasa hiko kitu nacho kitamkosti Kirikou kwa sababu anakuwa anatumia nguvu, anachoka bila kupata faida ya aina yoyote. Bado nikiangalia kwa haraka haraka naona ALLY Lubanja bado ameukamata mchezo na anaongoza. Kwa hiyo Hussein alikuwa anatakiwa akabe mguu wake bado akae karibu ili ambane, lakini naona ubanaji hakuna.
Stop!
Wacha tuone mbele itakuwaje.
Mwisho round ya tano.
Swala la kiufundi, kocha Maneno Oswald, nini ambacho umekitazama mabondia hawa bado wanakikosea kwenye uchezaji wao?
Hapa anayekosea ni Lubanja. Huyu mpinzani mwingine huyo, au huyu mrefu ni kona blue na nice. Yeye anacheza vizuri dhidi ya Lubanja. Kwa hali kama hiyo ninavyotizama, kwa vile mimi nina experience na mchezo huu, anaweza akawa na score atapata pointi. Kwa hali kama hiyo kocha wake ambadilishe tu Kirikou ili mradi naye aje kucheza vizuri tena baadaye baada ya pambano
Second out.
Out the ring.
hili.
Second out.
Asante sana.
Second out, out the ring.
And the next round,
Tunayoielekea hivi
Second.
round number 6.
Seconds. Seconds.
Na ndiyo round ya mwisho.
Seconds. Box.
sasa ni raundi ya 6 na raundi ya lala salama. Kama ni kurejeshe kwa kocha Amuma, pengine la kuzungumza kwenye round ya kulala salama.
Mimi nilikuwa nawatakia tu wachezaji hao wameanza raundi ya mwisho alala salama. Kama kuna yoyote aliyopewa akili ya ziada basi abadilishe mchezo tumuone, lakini kwa bado kwa ninavyoona bado hali iko vile vile, kila mtu anacheza vile vile. Kwa hiyo sioni hapa mabadiliko yoyote zaidi ya ALLY Lubanja kuendelea kupata nafasi ya kutawala mchezo. Labda ushindi tena kwa huyu Hussein uwe labda knockout au iweje ndo anaweza akapata ushindi, lakini kwa hali hii naona kama hii ngoma ni ngumu. Lakini wacha tuone hizi dakika zilizobaki mambo atakuwaje, lakini naona ndio hivyo tena, hiyo raundi ya mwisho, na raundi ya mwisho huwaga haina ujanja, labda tu ujue mwenyewe unatumia mahesabu gani uweze kumkamata opponent wako ili umalize mechi. Lakini ni kama unavyoendelea kuona mchezo, Lubanja ni mjanja sana, anagusa, anapisha, anapiga, anapisha, anagusa kama anaingia ndani akupiga, lakini anakukataa, anatoka nje. Wewe ukija ndo anakupiga, ndo ujanja wake. Sasa pia Hussein akiwa anafukuza naye anafukuza huku ametoa mpaka gadi, anaenda hivyo hivyo. Ndio kitu kinachoendelea, lakini mpaka dakika hii naona Lubanja kwa asilimia kubwa ameutawala sana mchezo. Wacha tuone dakika zilizobaki hizi itakuwaje, kwa sababu zimebaki sekunde kadhaa tu bwana Florent.
Asante sana. Baki sekunde kadhaa ili tuweze kujua nani mshindi kwenye pambano hili kati ya bondia Hussein Said Kirikou red corner dhidi ya ALLY Lubanja blue corner, champion wa kitaa 2022, moja kwa moja kupitia Clouds TV kutoka Benjamin Mkapa Indoor Stadium, pambano la kumpata champion wa kitaa kwa mwaka 2022, kazi ya Peak Time Media kwa kushirikiana na Smart Gin na Bongo Boxing Safari.
Anahakikisha unapata taarifa hizi za masumbwi katika mtandao wa Bongo Boxing Safari. Hussein Said Kirikou anapambana pale, anapambana, anajaribu kubadilisha mchezo. ALLY Lubanja naye mpaka apate matokeo ambayo ni mazuri. Kirikou anajaribu kupiga ngumi za kushtukiza, ngumi ambazo zinaishia hewani hewani, zina madhara yoyote kwa mpinzani.
Stop.
Mwisho wa round 6 za pambano.
Pambano limemalizika.
Tusubiri maamuzi kutoka kwa judges.
Kwa haraka haraka nikiangalia naona raundi ndo zimekatika. Kambi ya ALLY Lubanja ni kambi ya Mbarukueli, bondia wa zamani, bondia mkali. Pembeni naona kuna dogo pale anaitwa Abedi Zugo. Hii yote familia ya ngumi kutoka kwa Mama Zugo. Pia nikiangalia upande wa pili wa kona nyekundu naona Hussein Saidi naye kambi yake sio mbaya, ni nzuri. Sasa hivi tunasubiri tu majaji wakatuambie kwamba nani ameibuka mshindi wa mchezo huu au ngoma draw au ikoje. Kwa sababu ngumi za kulipwa zina matokeo matatu. Kuna kudraw, kuna kushinda, kuna kupigwa. So sasa hivi tunasubiri majaji, nadhani watakuwa na calculate kule hesabu zao, watoe sasa nani ametoka kidedea au wamechoshana nguvu. Kwa hiyo nikiangalia kambi zote naona wanajiandaa vizuri, lakini kihisia, kiaidia unaona kabisa kwamba kila mtu anategemea nini ambacho ataenda kusomewa na majaji.
Umeniita? Umeniita? Umeniita?
Majaji bado wanajumlisha hesabu zao ili waweze kumpa MC. MC atapanda kwenye ulingo kwa ajili ya kusoma matokeo hayo. Nadhani MC anajongea jongea hapa kuelekea katika kusoma matokeo hayo. Sisi hatuna mengi ya kusema zaidi ya kuwaachia majaji, kwa sababu raundi 6 zimekatika na mabondia wamepigana na watu wameona nani ameshinda au nani amepoteza. Kwa hiyo acha tuone, majaji ndio watu wa mwisho wa maamuzi ya mchezo huu. Naona Kirikou yuko vizuri pale, hana shida na timu yake. Naona kuna Bonsela pale, kuna kocha Chala. Nikiangalia kwa Mbarukueli huku hivyo, naona Chala ni kama anasema kwamba bondia anakimbia sana, lakini ni sehemu ya mchezo. Bondia anaweza akacheza mchezo anakimbia hadi ukashangaa. Basi na sisi moja kwa moja turudi kwa MC wetu, twende tukamsikie MC anatangaza nini kwa sekunde hizi kadhaa zilizobaki ili kupata matokeo. MC ndio huyo anajongea, anapanda ulingoni. Namuona kochi Mbarukueli anawaamsha mashabiki zake, anawaamsha kwa shangwe, anatuna pale. Kocha huyu ana mbwembwe sana, mzee wa Gongo la Mboto. Mbarukueli huyu mtu wa Mwanza.
Matokeo haya yanatangazwa na mwanadada kocha
Matokeo haya naona anaenda kutangazwa sasa na MC mwanadada.
Oh yes, it's a show time. Mpambano round 6 kati ya Hassan Said
Wacha tuone, au namuona mwanadada amepanda juu.
bila shaka aidha anataka atangaze matokeo au anataka atangaze kwenye pambano ambalo linafuata.
kutoka kona nyekundu na ALLY Lubanja. Ladies and gentlemen, are you ready?
Yote tutayajua hapo. Au yeye anaweza akapewa nafasi ya kumtangaza mshindi, lakini max zikasomwa na
Kulingana na matokeo ya judges wote watatu, judge namba 1
mtangazaji wa kiume.
Wacha tumsikilize jaji.
Anton Ruta ametoa point 57 kwa 57.
Ngoja turudi moja kwa moja ulingoni tumsikilize MC anasemaje.
Judge namba 2 Hussein Paz ametoa point 54 kwa 60. Judge namba 3 Kulwa Makalanga ametoa point 57 kwa 57. Ladies and gentlemen, pambano hili limeamuliwa na majaji wote watatu kwa majority draw. Hakuna mshindi
Kama mlivyoona.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.